Mpenzi mtazamaji unayotutazama siku ya leo katika ukumbi huu wa KFC jijini Dar es Salaam, tumeweza kubahatika kukutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana hapa kwetu Tanzania, na huyu si mwingine ni dada Christina Shusho kama unavyomuona hapa mbele yangu. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari ya uzima?
Mungu ni mwema.
Tumefurahi siku ya leo kukutana na wewe mahali hapa. Kwanza tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya hawa New Life Band. Kama unavyofahamu, New Life Band ni waimbaji ambao wamefanya vizuri sana kwa hususan kwa mziki wa Injili hapa kwetu Tanzania. Unaweza kuwazungumziaje New Life Band?
I say, unajua kuna wakati unaona vitu and then unamshangaa Mungu. Kwangu mimi nina historia ndefu kiasi na New Life Band. Wakati nikianza huduma walikuwa ni watu ambao we look up to. Na nakumbuka wakati huo nikiwa ndo nang'ang'ana na huduma, walikuwa wanatupatia zile platform. Unajua wakati huo New Life Band ndio ilikuwa kama the only band ambayo tulikuwa nayo. Na walikuwa wanafanya makongamano hayo, kambi hizo za vijana ambazo ni kubwa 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 kubwa. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukaribishwa nao ilikuwa ni heshima ya hali ya juu. Katika uchanga wangu niliokuwa nao, wakatambua kitu kilichokuwa ndani yangu, wakawa wananiita kwenye kambi. Pamoja na kwamba unaenda kuhudumu, lakini nilikuwa nakaa chini ya yale mafuta kusikiliza yale mafundisho yanayofundishwa vijana. Ilikuwa kitu kizuri sana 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 sana, ambao leo tunapoangalia historia yao kwamba miaka 40 ya utumishi, hey, ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Yeah.
New Life Band nafikiri ndio bendi ambayo ni ya kwanza kwanza Tanzania na ni bendi ambayo imedumu kwa muda mrefu. Wewe kwa haraka haraka unaweza kufikiria labda ni tatizo gani ambalo huwa linawafanya waimbaji wengine hasa ambao wanaanzisha bendi, kwa nini wamekuwa wanashindwa kudumu? Wewe unaweza kufikiria labda ni shida hasa kubwa ni nini?
Siwezi kuzungumza kiujumla kwa sababu kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ukimuuliza ana zake anaweza kusema. Lakini kikubwa ni kwamba wakati mwingine tunakurupuka. Bendi sio kitu rahisi kama kila mtu atakuja akitegemea kwamba kuna pesa inapatikana. Lakini bendi inawezekana pale ambapo kila mtu amekuja akiwa na huduma, huduma zile zimekutana na kila mmoja akiwa na nia moja kumtumikia Yesu, kuhakikisha kwamba ampeleka injili na kuvuna mioyo ya watu imrudie Mungu. Kama kutakuwa na lengo hilo, basi bendi lazima ziendelee, na ndicho ambacho mimi nimegundua ndani ya New Life Band ni kwamba kila mmoja alikuwa ni mtumishi kwa nafasi yake, akitumika kwa kusudi moja tu, roho moja imrudie Mungu. Mtu mmoja akimpokea Yesu, basi anakuwa mafanikio ya kila mtu. Hilo ndio lilikuwa kusudio lao, na naamini ndilo ambalo limewaweka mpaka leo hii.
Okay, wewe ni mwimbaji ambao umekuwa unafanya vizuri hapa kwetu Tanzania na Afrika Mashariki na sehemu nyingi sana umekuwa ukifanya vizuri sana. Hasa labda ni nini siri ya mafanikio na labda kitu gani ambacho unaweza kuambia waimbaji wengine kwamba labda kuna siri fulani ambayo imeweza kusababisha wewe ukiwa mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri, kwa sababu na New Life Band yamkini kuna siri ambayo imesababisha wenyewe kufika mpaka hapa leo. Na kuna wengine ambao naamini wakati wako wewe ulipoanza mlianza pamoja, lakini kuna watu ambao tayari walishashindwa, lakini wewe bado unaendelea. Siri hasa ni nini?
Kwanza siri kubwa ni lazima ukubali kuwa na aina kundi, uwe na kundi zuri la watu wanaokuzunguka. Mfano kwa event kama hii, nakuta waimbaji, kama ni mwimbaji mmoja, kama niko peke yangu, sio kama kulikuwa na mwingine aliyetangulia labda ameondoka, sijui, lakini namba ya waimbaji ni wachache.
Yeah.
Na kama kuna kitu ambacho ningetamani waimbaji wawe nacho ni kuwaona watu kama New Life Band, ni kuwa wamezungukwa na New Life Band, ni kuomba ushauri kwa New Life Band, ni kuwa karibu na New Life Band. Hawa watu ni wazazi kwa sasa, hawa watu ni wachungaji kwa namna moja ama nyingine, wana uzoefu ambao mtu mwingine alianza miaka 2 miaka 5 iliyopita hajaupata. Kwa kama tutaweza kujiassociate na watu kama kuwa nao karibu, lazima kuna yale mafuta unapata, lakini pia kuna ushauri mwingi unaopata kutoka kwao.
Yeah.
Kwa mimi kwangu mimi na feel kuwa proud sana kwa sababu ni watu ambao niliwafahamu tangu miaka hiyo, lakini mpaka leo natamani kuwa chini, yani chini yao, yani wanifundishe, wanielekeze, wanishauri.
Tamani kuwa chini.
Na kwa kweli kwangu mimi ni kitu cha thamani pale ambapo napopewa nafasi ya kushirikiana nao, kwa sababu naamini kuna watu ambao si kila mtu anampokea, wengine wana reject kutokana na vile wanavyoona wao. Mimi kwa kweli na feel sana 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 kuwa proud ile kukaribishwa kuwa nao karibu, na ni kitu ambacho nitawaomba tu New Life Band vyovyote vile. Mimi I beg, oh, I beg. Yani niwe tu Chini ya mafuta yao, chini ya mafuta yao, kwa sababu miaka 40 si mchezo.
Uwe chini. Amen.
Wengine tunazungumza miaka 10 mpaka tufike miaka 40. Christina bado nitakuwa Christina yule yule ama nitakuwa vipi?
Yeah.
Natamani haya mafuta.
Yeah.
Natamani haya mafuta sana, na ni kitu ambacho naomba tu waimbaji wenzangu. Hakuna mahali unaweza ukaenda kama huwezi kujifunza kwa waliokutangulia.
Ni kweli.
Wana experiences, wana changamoto walizozipitia. Ukiwasikiliza inawezekana wakakusaidia kujiepusha na zile changamoto walizopitia wao ambazo zimefanya wengi wasiweze kufaulu na kuendelea.
Okay.
Amen.
Okay. Tukiachana na New Life Band, turudi kwa upande wako wewe kama wewe Christina. Aha, hivi karibuni kuna nyimbo kadhaa umezitoa. Je, tutarajie kitu gani kingine hapa karibuni?
Anything can happen.
Anything can happen.
Anything can happen.
Okay, mpenzi mtazamaji ambao unatazama wakati huu amesema anything can happen. Kwa hiyo tutarajie chochote, tutarajie chochote.
Anything can happen. Anything. Yeah. Yeah.
Kitu cha mwisho cha kuambia watazamaji.
Heshima sana kwa New Life Band. Yani na mimi niombe New Life Band ule moto, yani si, moto upo lakini vile vijitukio tukio vile vya Arusha basi vihamie na Dar es Salaam.
Hallelujah.
Vije tu huku, kuna watoto wengi huku wanahitaji mafunzo, hata kama ukuwaongelesha wakiona kwa vitendo. Naamini kazi hiyo amekuwa akifanya kwa vijana wengi, lakini warudi pia wafanye kwa vijana wetu walioko kwenye huduma, kwa sababu naamini kuna kitu tunahitaji sana kutoka kwa watu waliotutangulia.
Amen. Amen.
Hawa ni tunaita legends, wanafahamu mziki, wanaujua huduma, wanaijua, pamoja na kambi zile wanazoandaa.
Yeah.
Okay, hichi ni kitu muhimu. Pamoja na kambi wanazoandaa za vijana, ombi langu kwa New Life Band waandae kambi za waimbaji.
Uandae kambi za waimbaji.
Hizi ni miaka 40. Ombi langu kwa New Life Band waandae kambi kwa ajili ya waimbaji, watufundishe waimbaji miko, vitu gani ambavyo vimewafanya wao wafaulu, watufundishe, kwa sababu nisingetamani mimi binafsi sitamani kuona tumefanya miaka 5 miaka 10 then hatupo.
Amen.
Tungetamani kuona kina Christina na wengine wengine ambao watafika nao pia miaka 40. Lakini lazima tufundishwe na watu ambao walishafika hapo.
Lazima kufundishwa. Naamini kabisa New Life Band hii taarifa itafikia kwamba wanatakiwa waandae kambi za waimbaji.
Kambi za waimbaji, kamera, kambi za waimbaji, tunaomba New Life Band mtuandalie kambi za waimbaji katika miaka 40.
Za waimbaji 40. Amina sana.
Mimi nitakuwa kilanja. Mimi nitakuwa kilanja.
Asante sana da Christina, Mungu akubariki sana.